PMBet mpaka Arusha ni kukabidhi kichuma hapa. Tumefika mkoani Arusha kukuletea chuma hiki.
Kwa kweli nina furaha zaidi.
Michezo ya kasino ni mingi, upi pendwa ambao ulisababisha upate ushindi huu?
Seven and Fruits.
Na wewe pia unaweza ukawa mshindi kupitia pmbet.co.tz. Hujachelewa, ukachagua mchezo wowote wa online casino ambayo inapatikana na ukaweza kuwa mshindi, na tutakufuata popote ulipo kukuletea gari yako.
Yes, bana, mambo vipi Tanzania? Leo ikiwa ni siku nzuri kabisa, mwaka mpya Januari mosi mwaka 2026. Tupambane sana kusahau 2025 na ni ngumu kwelikweli kuweza kusahau bana mwaka 2025, yani itakuwa inakaa sana midomoni, lakini inabidi tupambane kwelikweli tuondoke kwenye mwaka 2025, mwaka uliokuwa na matukio mengi sana, twende kwenye mwaka 2026, na tunamshukuru Mungu kwa kutuvusha salama, na leo hii tuko na afya nzuri, afya tele kabisa. Tuko hapa ndani ya mwaka 2026 ikiwa ni tarehe 1 Januari mwaka 2026. Karibu sana, mimi na furaha kubwa kwelikweli kukutana tena wewe popote pale ulipo unaofuatilia channel ya Mfalme wa Soka, nami ni Friji Bovu. Na nimekuambia pia mwaka huu hapa 2026 tutafanya vitu vingi sana. Friji Bovu litakuwepo channel yake maalum kabisa ya Friji Bovu, ambako huko sasa ndio utakutana na mambo mazito kwelikweli, mambo konki kwelikweli, utakutana na huko na visa, mikasa na kila kitu. Lakini Mfalme wa Soka itaendelea kupa updates na taarifa muhimu kama hizi pia ambazo unazipata hapa moja kwa moja. Nisikulie bando lako, nikwambie kabisa, karibu viwanjani. Nimeulizwa maswali mengi sana kwamba vipi kuhusiana na nyota wa Simba, baadhi hawajarudi na timu imesafiri tarehe 3 inacheza pale visiwani Unguja kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi, na leo hii tayari timu imewasili pale visiwani Unguja kunako marashi ya karafuu, na mimi pia ni kuahidi naweza nikasafiri kwa ajili ya michuano hiyo. Sasa taarifa ni kuhusiana na nyota wa Simba ambao hawajarudi mpaka sasa, Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala. Hawa ni nyota ambao ndo wanazungumzwa zaidi kwamba kitu gani kimewakuta mpaka kuchelewa kwao kufika kwenye kambi ya Simba. Kipi hasa kimewakuta? Wana shida gani hasa? Changamoto ipi imewakuta mpaka kufikia hivi? Na nikufikishie taarifa hii kwamba ni kweli kupitia uongozi wa klabu ya Simba wamebainisha hilo kwamba Jean Charles Ahoua pamoja na Elie Mpanzu Kibisawala wao hawajarejea bado na wana siku 2 kama sio tatu za kuweza kurejea. Kwa hiyo inawezekana hata mechi ya tarehe 3 katika Kombe la Mapinduzi hawa jamaa wasiwepo, kwa maana Elie Mpanzu pamoja na Jean Charles Ahoua. Na mimi ninazo taarifa za ndani sana kuhusiana na nyota hawa wawili, Elie Mpanzu lakini pia Jean Charles Ahoua. Kuchelewa kwao, naamini kwamba kwa Elie Mpanzu imekuwa ni desturi yake, huwa anachelewa sana. Hata msimu jana alichelewa kwelikweli mpaka baadaye unakumbuka alichelewa kambini kule pre-season pale Ismailia Misri, na alichelewa, alikuwa mwisho, na hapo katika kuna gumzo kwelikweli kwamba bana anatakiwa na Yanga na nini na vitu kama hivyo. Baadaye akafika pale Misri na ndo akafanya mazoezi, tumemwona hakurejea bado kwenye ule ubora wake, lakini msimu huu pia amechelewa. Lakini Jean Charles Ahoua pia amechelewa. Hao wote walienda, kila mmoja alienda kwao. Elie Mpanzu alisafiri kwao kule Kongo. Unafahamu ana ndugu zake na familia yake kule Ufaransa, lakini pia mwamba kabisa Jean Charles Ahoua naye alienda kwao kule Ivory Coast naye amechelewa kurudi. Lakini mimi ninazo taarifa za rada za hawa wachezaji sana sana kumuhusu Jean Charles Ahoua. Bana, Jean Charles Ahoua, kocha wa zamani wa Simba Fadlu Davids ana push mipango ya kuweza kumpata Jean Charles Ahoua. Na hivi ninavyozungumza nawe tunafahamu Jean Charles Ahoua bado ana mkataba na Simba wa mwaka mwingine mmoja, lakini tayari Raja Casablanca wamempa mzigo wa kutosha kocha Fadlu Davids aweze kusajili kwenye dirisha dogo mchezaji yoyote ambaye anamhitaji. Sasa moja ya target za Fadlu Davids ni pamoja na Jean Charles Ahoua, lakini pia Elie Mpanzu Kibisawala. Na hivi ninavyozungumza nawe, mazungumzo ya Jean Charles Ahoua na Raja Casablanca kwa upande wa Fadlu Davids yanaendelea vizuri sana, kwa maana Simba wapewe mpunga mrefu ili wamwachie nyota huyo, na Fadlu Davids anaamini kabisa kwenye uwezo wa Jean Charles Ahoua kwamba ataenda kumsaidia kitu kwenda kufulfill malengo yake na mipango yake ambayo anaenda kuifanya pale nchini Morocco kwenye kikosi cha timu ya Raja Casablanca. Sasa Jean Charles Ahoua amechelewa, lakini huku mipango pia ikiwa inaendelea ya kuweza kutoka Simba kwenda Raja Casablanca. The same as Elie Mpanzu Kibisawala pia mazungumzo ya chini chini yanaendelea, ingawa Simba wamemwambia Hawako tayari kumwachia Elie Mpanzu Kibisawala. Yaani wako tayari pengine kupokea kitita, mzigo mrefu ambao wataupeleka kwa ajili ya Jean Charles Ahoua, lakini sio kwa Elie Mpanzu Kibisawala. Na nikupenyezeza ndani kabisa kwamba Simba kuna mvutano, kuna baadhi ya viongozi wanasema ni sawa kama mzigo mrefu unaingia, wai wa ukatae mzigo, wakati Jean Charles Ahoua msimu huu bado hajaweza kuwa kwenye ile fomu yake, lakini pia hata msimu jana bado alikuwa vizuri. Tunafahamu alihusika kwenye magoli 25, lakini katika eneo la utengenezaji wa nafasi alitoa pasi za magoli 9 pekee, na ndo jukumu lake mama, lakini yeye alihusika zaidi kwenye kufunga magoli. Kwa hiyo bado alikuwa anahitajika kiungo mlainishaji, creative midfielder, yani creative, wanasema ni yule midfielder ambaye anafanya ubunifu, ananyumbulika, anapiga pasi za mwisho, analainisha mambo. Bado Jean Charles Ahoua hiyo kazi alikuwa haifanyi vizuri. Kwa hiyo wako tayari kukubali huo mzigo mezani, lakini kwa Elie Mpanzu Kibisawala hawawezi wakaelewa wala kumkubalia, sababu anaamini Elie Mpanzu bado hajaonyesha kile ambacho alikionyesha last season. Na ilikuwa nusu msimu tu aliwasha sana moto, na wanaamini kwamba gari la Elie Mpanzu likichochea kwa huyu kocha mpya Steven Barker anaweza akawafikisha pazuri sana. Ndio maana haujui kwa nini Simba wanapambana kumrudisha Mwamba Lusaka. Leo nilikuwa naona kuna baadhi ya watu wanalalamika kwenye comment, oh, Chama anarudi kufanya nini? Chama shughuli yake imeisha, Chama amechoka na nini. Lakini kuambieni tu Simba wanaona mbali kwamba Chama yuko pale na mshahara ambaye anakulipwa sio kama ambavyo alikuwa analipwa zamani. Mshahara wake utaenda kuwa kidogo, lakini pia anaenda kucheza pale kwa ajili ya kulainisha shughuli, kwenda kufanya lubricant. Ndio maana halisi ya Simba kufanya mazungumzo na Singida Black Stars. Kwa hiyo ni wakati huu wa dirisha dogo ambao mara nyingi inakuwa ngumu sana kumpata kiungo au kupata wachezaji wazuri. Ndio maana unaona mara nyingi sana timu zetu hapa hapa nyumbani huwa zinaangalia wapi pa kukimbilia haraka ili dirisha kubwa likifika waweze kuchungulia. Kwa hiyo mimi sishangai kuona Simba kuanza mazungumzo na Mwamba Lusaka, na Chama yeye tayari yuko 100% kuitaka Simba. Hata leo alikuwa anajibizana na watu, anaambiwa Chama rudi Simba, anasema mapema sana, yani kwamba ameshakubali kwamba yeye kurudi Simba. Lakini pia na baadhi ya watu wakimuuliza kwenye comment, bwana hatukutaki, hatutaki urudi Simba. Chama anawajibu anawaambia wewe sio Simba, nimeshakuona. Unaona? Kwa hiyo Chama mwenyewe anavutiwa kurudi nyumbani, anataka kastaafu kwa heshima pia. Sio mimi sishangai na Chama kwa umri wake miaka 34, lakini age is just number. Chama akiwa eneo la mwisho, ubrain yake ule ubongo unakuwa na faida zaidi kuliko hata kukimbia kimbia uwanjani. Sawa sawa, hana kasi na vitu kama hivyo. Anapokimbia vile, anapopiga pasi zake, hata kama mwendo wake ni mdogo, lakini bado amekuwa na faida nyingi na hatari nyingi sana kwa wapinzani, kwa maana kulainisha kwa ajili ya washambuliaji. Mtu kama Jonathan Sowah anakosa nafasi za magoli sababu mtu Jean Charles huwa mgumu, hatoi zile nafasi za magoli, yeye mwenyewe anataka kufunga. Kwa hiyo Simba wako tayari kumwachia. Sasa kinachochelewesha wao kurudi ni mipango inayoendelea kusukwa, lakini familia zao pia zinawachelewesha na vitu kama hivyo. Lakini mtu kama Elie Mpanzu yuko njiani kurudi. Kwa taarifa hiyo ikufikie, wote watarudi kwa pamoja, na ikiwezekana wote wanaweza wasiondoke au nani Jean Charles wanaweza asiondoke pia dirisha dogo, pengine akaondoka dirisha kubwa. Kwa hiyo ni viongozi wa Simba wao wenyewe kukubali, aidha wamwachie kipindi hiki ama asalie, alafu dirisha kubwa aende moja kwa moja, kwa sababu atakuwa ambakiza tayari miezi yake 6, kwa sababu ana mwaka mmoja ambao ulibaki. Kwa hiyo tuone itakavyokuwa. Mazungumzo pande zote mbili zinaendelea na hivi vyuma vitatua kama sio hizi siku mbili tatu, kwa maana leo, kesho na kesho kutwa jamaa watatua nchini kwa ajili ya kujiunga na kocha Steven Barker, mwamba huyo ambaye amekuja hapa kwa ajili ya kurekebisha pale ambako pamebomoka, pale ambako hapako sawa na vitu kama hivyo.
PMBet mpaka Arusha ni kukabidhi kichuma hapa. Tumefika mkoani Arusha kukuletea chuma hiki.
Kwa kweli nina furaha zaidi.
Michezo ya kasino ni mingi, upi pendwa ambao ulisababisha upate ushindi huu?
Seven and Fruits.
Na wewe pia unaweza ukawa mshindi kupitia pmbet.co.tz. Hujachelewa, ukachagua mchezo wowote wa online casino ambayo inapatikana na ukaweza kuwa mshindi, na tutakufuata popote ulipo kukuletea gari yako.